Ujasiri kimekuwa ni kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe uweze kubaki kwenye dira na msimamo wako ule ule, au uweze kutoka kwenye msimamo wako ambao uko nao. Na hii pia tumeweza kuiona kwa watu wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanakosa ujasiri kiasi kwamba wanashindwa kusimamia ule msimamo ambao wako nao au kile kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji kwa muda mwingi. Mwisho wa siku wanaingia kwenye mazingira ambayo yanakuwa sio na kufanya vitu ambavyo vinakuwa sio pia katika hayo mazingira ambayo wanakuwa wameingia, ni kwa sababu tu ya kuweza kukosa ujasiri wa kufanya kitu fulani au wa kufanya jambo fulani, ujasiri wa kuamini kwamba wanaweza kufanya kitu bila kuenda kinyume na kanuni na taratibu za kile kitu. Na hii pia imeweza kutokea kwa msanii kutoka hapa Tanzania ambaye yupo kwenye record label kubwa sana kutoka hapa Tanzania, nikizungumzia Wasafi Record Label, nikimzungumzia Zuchu ambaye amekuwa ni artist ambaye anakuwa na energy kubwa na amekuwa akiperform vizuri sana kwenye show zake na amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda wote, lakini energy yake ambayo yuko nayo always watu walikuwa na doubt nayo kwamba hii energy ambayo huwa anakuwa nayo Zuchu akiwa stejini, hii inakuwa ni uhalisia wake yeye mwenyewe au kuna namna huwaga anajiandaa zaidi, aidha ni kwenye rehearsal au kuna vitu ambavyo anakuwa anavitumia basi vinakuwa vinampa nguvu zaidi ya yeye kuweza kufanya vile ambavyo anakuwa anafanya akiwa kwenye stage. Na kwa asilimia kubwa sana basi performance zake ambazo huwa anakuwa ana perform huwa zinakuwa zinapendwa sana na watu na zinakuwa zinaenda crazy sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa na feel ile energy ambayo yuko nayo Zuchu kwa wakati ule kwenye stage. Na pia moja kati ya siri kubwa sana za watu kuweza kuendelea kukupenda hasa kwa mashabiki wa mziki basi ni kwenye masuala ya performance katika stage, kwamba ni kivipi una manage ile stage yako, ni kivipi ambavyo unajua kumiliki stage na kuwafanya mashabiki waendelee kuenjoy mziki wako mzuri ambao unakuwa una produce kila siku. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Watu wengi wamekuwa wakiangalia performance mbalimbali na hasa kwa wasanii wa nje ambao wamekuwa wakifanya performance ambazo ni kubwa na zimekuwa zinavunja sana. Tunaangalia performance za watu kama akina Lil Uzi, tunaangalia performance ambazo zinakuwa ni crazy sana za kina 69 ambazo kina Travis Scott, kina Kanye West, kina Chris Brown ambao wakifanya performance basi mpaka eneo ambalo watu wapo basi huenda kunatokea kama tetemeko fulani hivi au shake fulani hivi, ni kwa sababu ya ile energy na nguvu ambayo wako nayo. So kumekuwa kuna doubt kubwa sana kwamba huwa wanatumia vitu ambavyo vinakuwa vinaongeza nguvu na hiyo energy ambayo wanakuwa wanapata basi inawafanya pia kuweza kutoa product ambayo inakuwa katika high quality au product ambayo inakuwa ime exceed kile kiwango ambacho cha expectation za watu au cha malengo ya watu ambao wamekuja pale katika show, nikimaanisha mashabiki. So hii pia imeweza kuonekana kwa hapa Tanzania kwa sababu tumekuwa tukiona kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakionyesha energy kubwa sana katika kuperform nyimbo zao katika stage mbalimbali, lakini kuna kiwango fulani hivi kanakuwa kanafika, basi tunakuwa tunaona kama tumelack kitu fulani, tumekosa kitu fulani sisi kama mashabiki ambao tunakuwa tunahitaji kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa msanii. So ila kwa Zuchu tumekuwa tunapata vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya malengo yetu ambayo tunakuwa tumejiwekea kwamba leo nataka nikaenjoy mziki wa Zuchu, lakini nakutana na performance ambayo imezidi kiwango zaidi ya expectation. So tukanajiuliza sana kwamba ni rehearsal ambayo anakuwa anafanya au ni maandalizi makubwa sana huwa anachukua kuweza kuyafanya au kuna namna nyingine huwa anatumia baadhi ya vitu ili kuweza kumuongezea ile nguvu na energy ya kuweza kuperform show zake zinakuwa zimenyooka zaidi. So siku ya leo bana, Zuchu alikuwa bado yupo kwenye rehearsal kwa sababu ana show yake ambayo anajiandaa hivi karibuni kuweza kuiperform, na baadhi ya Ya clip bwana zikaanza kusambaa zikimuonesha huwa anatumia baadhi ya vitu fulani hivi ambavyo vinatumika kumuongezea nguvu kabla ya yeye kuweza kuingia kwenye show, na vimesemekana kwamba hivyo huwaga ni kama ni madawa fulani hivi ya kulevya ambayo huwa almost yanamboost kuweza kumuongezea nguvu, na watu wengi wakaanza kutrace back kuweza kuona kwamba show zake huwa mara nyingi zinakuwepo zimefana zaidi na watu wengi wanakuwepo wana perform. Watu wakienda pale kutazama show, basi huwa wanakutana na energy ambayo inakuwa ni ya kitofauti ambayo Zuchu anakuwa anaitoa. Lakini pia tumeweza kusikia tetesi nyingi za watu ambao wanatumia baadhi ya vitu aidha vyakula ambavyo vinakuwa vina element au vina vitu ambavyo vina madawa ya kulevya na mwisho wa siku au vinaongeza nguvu. Pia tumekuwa tukiona kesi nyingi za wachezaji mpira kama Paul Pogba aliweza kufungiwa baadhi ya mechi, lakini pia Cristiano Ronaldo amekuwa naye anashutumiwa sana kila mechi anayotoka, basi wanaenda kumwangalia kama ameweza kutumia baadhi ya vyakula au madawa ya kulevya ambayo yana viini ambavyo vimekeli madawa ya kulevya kwa ajili ya kuongeza nguvu. So hivi vitu tumekuwa tukivisikia sana haswa kwa katika upande huo, lakini kwa Zuchu pia tumeweza kuvisikia pia kwamba ni moja kati ya artist ambao wanatumia baadhi ya vitu kama hivyo ili kuhakikisha basi wanatoa ile energy ambayo ni kubwa sana katika game. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So energy ambayo anakuwepo nayo Zuchu katika kuperform imekuwa inaleta doubt kwa watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo Zuchu kuna vitu ambavyo wanavitumia mara nyingi ukiachana na rehearsal, kwa sababu kama rehearsal na kujiandaa mapema kabla ya show, basi wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo na wamekuwa wakifanya maandalizi mapema sana ili kuhakikisha show basi inakuwa inafana sana siku hiyo ambayo inakuwa inafika. Ila kwa upande wa kutoa performance ambayo inakuwa ni great, basi Zuchu ameonekana kwamba ni the best na amekuwa akifanya vizuri sana, na hata ngoma ambazo anakuwa na create basi zinakuwa ni noma zaidi, kwa sababu anakuwa anatumia baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinamstimulate kuweza kufanya overworking, yani anafanya kazi mara mbili ya au mara mia ya zaidi ya wengine ambavyo anakuwa anafanya. Ndio maana tunaona mambo yake anakuwa anazidi kuwa mazuri zaidi na vitu vyake ambavyo anakuwa anavifanya vinazidi kuwa vikubwa zaidi na vinakuwa bora zaidi kwa ubora mkubwa sana. So hivi ni vitu ambavyo Zuchu ameonekana akiwa anavitumia ili kuhakikisha kwamba vinaendelea kumfanya aendelee kuwa bora, lakini still vitu kama hivi huwa vina madhara pia kwa mwili, kwa sababu una overdose mwili, unaofanya mwili uweze kufanya kazi ngumu zaidi ya kile kitu ambacho huwa unafanya kwa kawaida, kwamba unauforce mwili uweze kufanya vitu ambavyo ulikuwa haujavizoea kuweza kuvifanya. So ambacho kinatokea ni kwamba mwili utaji overdose na mwisho wa siku basi utakapokuwa unahitaji kurest, basi wenyewe utakuwa unahitaji ku overdose pia uweze kuendelea. Mwisho wa siku unajikuta unapishana na baadhi ya vitu. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment na kulike na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.